Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha Historia ya Kanisa, kipindi kinachokuletea habari za maeneo mbalimbali yaliyopata kuwa maarufu ambako kanisa lilipita na kustawi katika maeneo hayo. Kipindi kinachokuletea habari za watu mbalimbali waliopata kulitumikia kanisa, waliopata kuwa mashuhuri ndani ya kanisa katika nyakati za kuishi kwao. Kipindi kinachokuletea vitu mbalimbali vilivyopata kutumika na vinavyotumika ndani ya kanisa, nini maana yake na kwa nini vinatumika ama vilitumika ndani ya kanisa. Leo katika historia ya kanisa tunakuletea Yakobo wa Yerusalemu, askofu na shahidi, anayeadhimishwa na kanisa tarehe 23 ya mwezi wa 10 wa kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Karibu ungane nami. Yakobo huitwa pengine ndugu yake Bwana. Naweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ama katika kitabu cha Marko sura ile ya 6 aya 3. Yakobo huyu hakumwamini Yesu alipokuwa hai, bali baada ya kufufuka kwake, kama ilivyonukuliwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 15 aya 7. Lakini pia unaweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya 14. Ndiye aliyekuwa askofu wa kwanza wa Yerusalemu, na atakuta habari zake mara tatu hivi. Miaka mitatu baada ya kuongoka Paulo alikwenda Yerusalemu kuonana na Petro, akakaa kwake siku 15. Naye hakumuona yeyote mwingine isipokuwa Yakobo. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 1 aya 18 hata ile ya 19. Lakini pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya 17. Lakini twaweza kupata habari zake pia zinazoeleza ama tukio lingine linalopaswa kukumbukwa kwa kanisa ni baada ya miaka 14 Paulo alikwenda tena Yerusalemu. Galatia sura ya 2 aya ya 1 hata ile ya 10. Huo ni wakati wa mkutano wa kwanza wa kanisa, naye Yakobo alikuwa mwenyekiti. Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 4 hata ile ya 34. Lakini tukio la tatu ni Yakobo ndiye aliyekuwa mkuu wa kanisa la Yerusalemu. Na Paulo anaporudi Yerusalemu kutoka safari yake ya tatu anaonana na Yakobo. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 18 hata 19. Zipo habari zisemazo kuwa Yakobo huyu aliitwa Yakobo mwenye haki, na ya kwamba alikuwa mnadhiri toka tumbo la mama yake, naye alivaa kitani safi siku zote. Siku zote alidumu katika kuomba, hata magoti yalikuwa kama ya ngamia. Alikufa kwa kutupwa chini toka mnara wa hekalu na baadaye akapigwa kwa mawe na rungu. Ndiye aliyeandika waraka wa Yakobo. Tazama, hajiiti ndugu yake Bwana, bali mtumwa wa Bwana Yesu Kristo. Unaweza kusoma habari hizo katika waraka wake Yakobo sura ya 1 na aya ya 1. Hii ndiyo historia fupi ya Yakobo wa Yerusalemu, askofu na shahidi. Tunaweza kujifunza mambo machache katika kisa hiki ama katika habari hizi zimuhusuzo Yakobo. Jambo la kwanza ni namna ambavyo yeye aliingia na kumwamini Kristo. Tunaona hakumwamini wakati Yesu Kristo akiwa hai, lakini alimwamini mara baada ya kufufuka kwake. Tunaona ya kwamba alipata hiyo neema ya kuweza kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunayo sababu ya kupata heshima ama tunayo sababu ya kutafuta na kuendelea kubaki kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, maana yenyewe pia inabaki kuwa neema katika maisha yetu.
Lakini tunaona ya kwamba ni mtu aliyejikita sana katika kufanya kazi zimuhusuzo Mungu, akishiriki kufanya mkutano wa mambo mbalimbali yaliyokuwa yakitatuliwa katika Yerusalemu. Ndiyo maana tunasoma alipata kuwa mwenyekiti katika kikao hicho ama katika mkutano huo ambao ulihudhuriwa pia na Petro na Paulo. Lakini tunasoma ya kwamba Yakobo aliandika nyaraka ili kueleza habari zimuhusuzo Kristo kwa ajili ya watu wengine. Kumbe Yakobo haishii tu katika kumwamini, lakini anajaribu kuandika ili na wengine pia waweze kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini tunasoma pia namna ambavyo Yakobo aliweza kuuawa. Yakobo aliuawa kwa kutupwa kutoka mnara wa hekalu na baadaye kupigwa kwa mawe na rungu. Ni kifo chenye maumivu, ni kifo chenye mateso makubwa. Lakini hakupigwa tu kwa sababu ya mambo yake yeye mwenyewe. Alipigwa kwa sababu ya watu ambao hawakutaka yeye asimame kwa kusema habari zimuhusuzo Mungu. Jambo hili linatukumbusha kwamba wokovu tulionao ama injili iliyotufikia leo haikutufikia katika namna iliyo nyepesi, bali wako wengine waliogharamika hata uhai, waliogharamika hata maisha yao kuwa na namna duni sana. Mimi na wewe tusaidie kujitoa kwa ajili ya Mungu, tukubali kuteseka ama kupita katika taabu zitupasazo, ili basi injili yake Kristo ipate kwenda mbele. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki cha historia ya kanisa. Leo tulipokuletea habari za Yakobo wa Yerusalem, askofu na shahidi anayeadhimishwa tarehe 23 ya Oktoba ya kila mwaka. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi bora vitakavyokufanya uwe imara kiroho na kimwili. Tafadhali subscribe, comment, like, share na wengine. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Anglican TV, habari njema.